Yuko huru, ndio maana unamuona hapa. Unamuona amesimama mbele yenu, yuko huru kabisa.
Na nyimbo kama kawaida endelee kuposti, ndio.
Jamani, yuko huru. Mnaelewa maana yuko huru eh? Kazi zake zinaendelea, yuko huru. Kama litatokea ameitwa, si mnaelewa maana kuhojiwa? Ehe. Sio kama anatuma amefanya, ameitwa kuhojiwa na jeshi la polisi. Sawa jamani.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Davis Ngonyani.
Ngonyani ambaye ni wakili wa Dulla Makabila.
Ni wakili wa Dulla Makabila.
Sawa.
Nadhani hiyo imeeleweka, si ndio? Nawashukuruni sana.
Yeye uweze kumwambia mpa nafasi akawapa neno moja mashabiki zake wenye tabu, kwa sababu anaweza akakosa show bana, watu wakajua labda ana jambo kubwa
Dulla, kama una neno la kuwashukuru kuwepo hapa, washukuru.
Dulla, tutegemee njiwa wengi sana.
Ah.
Chochote kwa mashabiki zako na watu labda pengine wanatamani kufanya kazi na wewe.
Bwana, kwanza kabisa mimi niko salama. Unaona bwana. Mambo yanaendelea mtandaoni na nadhani wenyewe mnaelewa. Sawa. Nimekutana na hiyo tuhuma ya kuonekana kama wimbo wangu umemlenga mtu fulani, labda unatishia amani na vitu kama hivyo. Lakini all in all, mimi nimeenda, nimehojiwa, nimeelezea namna ilivyo, namna ambavyo wimbo wangu nimeutoa na sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo tatizo ni hilo. Yaani tatizo ni hilo, ni wimbo ambao nimefanya. Unaonekana huu wimbo labda unamdhihaki mtu au uko hivi unaweza kuleta shida.
Okay. Na unaruhusiwa kuperform lakini, ndio?
Wimbo na perform kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Hamna mamlaka yoyote hata BASATA wala nyingine.
Mimi nadhani hilo nililijibu hilo. Jamani, nililijibu kwa niaba ya mteja wangu hilo swali, naomba lisiulizwe tena.
Sawa, sasa leo Haji amefanya interview Manara. Anasema kwamba amezungumza mengi of course, lakini miongoni ambao amezungumza amesema kwamba kama amekujibu Dulla, ukiachwa siachika, lakini pia anakuambia kudadeki chuma anacho yeye, yani kwamba Zailisa yuko naye yeye, wewe hata uongee unapoongea.
Kwanza hela, ngoja kwanza kabla tujaendelea. Sasa tukiachana mambo ya polisi, yani tukiachana mambo ya polisi yote, tuje hapo kwa Manara. Hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, yani hiyo kauli imekaa kiume.
Alafu
Wewe unavyoona, ngoja basi kwanza. Yaani hiyo kauli ya kusema eti chuma ninacho mimi, hiyo kauli mwanaume unaongea kweli kauli kama hiyo?
Hatuwezi kujibu kitu ambacho tumekiona waandishi. Sawa? Hata Dulla tumetoka kwenye mahojiano, sio? Kwa hiyo hata hili swala analozungumza yeye haja aliona.
Lakini hata juzi
Sasa mimi naomba tusizungumze kitu ambacho hatujakiona.
Haji alizungumza juzi
Kwa hiyo naomba tuishie hapo.
Kuna interview juzi alifanya
Dulla, nadhani tumalize interview. Inatosha.
Interview.
Inatosha hiyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.